Ndio maeneo manne ambayo kama unataka Mungu atokee mzima mzima na watu wamuone, washuhudie yupo. These are four angles.
Kwanza, ya kwanza,
One, popote alipo mtumishi wake.
everywhere that's man of God is there.
My God, hahitaji kufunga na kuomba.
It doesn't need fasting and pray.
Maandiko yanasema kitabu cha Yohana 12:26,
The word of God say, the book of John 12:26, any person who wants to save me, which follow me.
mtu akitaka kunitumikia na anifuate, alipo mtumishi wangu na mimi niko hapo hapo.
Where is my servant is, I am there.
Alishuka Dorcas akafufuka.
He came down and Dorcas raised.
Alishuka kiwete toka tumboni kwa mama yake.
He came down and the cripple from the mother womb and said, we don't have money or we don't have anything.
Sema sisi hatuna fedha wala hatuna thawabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho.
What we have, what we give you.
Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende.
In the name of Jesus Christ, stand and go.
Why?
Kwa nini?
Where ministers
Pale watumishi wake wapo,
is where he manifests.
na yeye Mungu ndo anajidhihirisha.
Kwa hiyo ukijikuta mahali ambapo mtumishi wa Mungu yupo,
When you find yourself there is a man of God, just know exactly.
wewe jua tayari. Yaani hapa ninapoongea sasa hivi tayari yupo kujifunua.
While I speak there, he's ready to manifest himself.
That is the first condition.
That's hiyo ya kwanza.
Two.
Secondly,
Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake.
when two or three people gather by his name, they're not gathered because of politicians.
Sio wamekusanyika kwa ajili ya siasa. Where two or three gather together for his name.
Pale ambako wawili watatu wakijikusanya pamoja kwa ajili ya jina lake.
Jitahidi saa zingine usiombe mwenyewe.
Sometimes try not to pray yourself.
Sio kila maombi ya mwenyewe yana Mungu katikati.
Not all the pray yourself.
There are times tunakusanya wawili watatu.
Sometimes we gather two or three people.
Chukua mke wako,
Take your wife.
wakati mwingine chukua na mtoto wako.
Sometimes take your child.
Yeah. Baba, maombi yangu ya usiku ni magumu mno.
Nipo kati yao.
Badilisha, unaomba mwenyewe.
Are you praying alone?
Ndio maana kuna watu saa zingine wanapigiana simu saa 6, saa 9 usiku, halo fulani amka, tuko pamoja, tuna nia mamoja. Kiroho hata kama wako mbali, as far they are talking together for that mission, spiritually they are two or three gathered together.
Even if they are far, spiritual wako wawili.
Wewe unataka uwe binafsi kwenye ufalme utoboi.
You want to be selfish.
Mimi namtafuta Mungu kivyangu vyangu,
I'm looking God in my own way.
atatokea tu.
He will appear.
Kuna kanuni utakao uimaster.
There are principles you never faced.
One, inaitwa walipo wawili watatu.
Where there are two or three.
Hajasema alipo mmoja, walipo wawili watatu
It said when there are two or three, I am there.
nipo katikati yao. Now that is the manifestation.
Huo ndio udhihirisho wa Mungu.
Nimeamka usiku, nimesikia usingizi sana, nikaanza kulala na mke wako yuko chumbani, kamchukue.
Go take your wife.
Na mume wako naye anakoroma, kamfate, mwagie hata maji. Twende. Hii ngoma hapa lazima ni ya wawili watatu. Number 3, popote alipo mtakatifu. Kwenye ile ofisi, wewe peke yako ndo umeokoka.
In that office, are you the only one that's born again?
For your presence,
Kwa kuwepo tu pale,
it make a principle for God to manifest.
inafanya kanuni ya Mungu ajidhihirishe.
Do you know, kuna mahali Mungu ameamua akupeleke ili aweze kuwasaidia hata watu wengine. So he can help other people.
Unajua kuna sehemu Mungu hupeleka ili asaidie wengine.
Popote alipo mtakatifu.
Everywhere that a righteous is, anywhere that a righteous is.
Popote alipo mtakatifu. Zaburi 16:3 yasema watakatifu walioko duniani,
Psalm 16, a righteous that's in the world.
hao ndio ninaopendezwa nao.
Those are thus I love.
Hii ni kanuni ya tatu, condition ya tatu.
This is a third condition.
Kwa nini nasema haya? Ni kwa sababu tumemwona Mungu akishuka hapa katikati yetu.
Because we saw God came down here among to us.
Kwa nini? Mtumishi wake alikuwepo.
Because his servant was there.
Kama sio hivyo, tulikuwa wawili watatu.
If it's not us, two of us, two or three.
Zaidi ya yote ni kusanyiko la nani? La watakatifu.
And the rest of them, it's a gathering of righteous.
Hey, ashumu umecombine hizo condition nne kwenye maombi haya.
Angalia umeweka ayo.
Unanielewa?
Nimekuelewa baba.
Hey, unanielewa mzee?
Ndio baba.
Wewe endelea kung'ang'ana, waache watoto walale. Mwache mke wako alale. Unaingia prayer room mwenyewe.
Baba.
Power. Bwana, Navungusha, natingisha, dakika mbili umeshaenda kulala. Hujui principle. Yaani inaweza kuwa kwa wewe tu kwenye hilo gari ajali isipatikane. Just for you.
Just you being in the car might not cause the accident.
Kwa wewe tu kuwepo kwenye hiyo gari, hata ikapinduka mara ngapi, watu wote wakatoka salama, kwa wewe tu kuwepo.
Just you being around.
4,
Fourth one,
maeneo yaliyotengwa kwa ajili yake kushuka.
the area that has been isolated for him to come down.
These are 4 conditions
Hayo ndio kanuni nne
that will force God to manifest.
ambayo itamfanya Mungu, itamlazimisha Mungu aje aonekane.
There are areas was already set apart for him to manifest.
Kuna maeneo
Kama unabisha, siku ukikutana na Petro, muulize nini kilimshauri aseme tujenge vibanda vitatu.
ambayo yametengwa. If you a day you meet Peter, ask him what forced him.
Maandiko yanasema alimwambia Yesu, sio vizuri tuko na wewe, ni vizuri sisi kuwa hapa.
The word of God said he told Jesus it's not
Hawajanisikia. Hawajasema ni vizuri tumetembea na wewe leo, ni vizuri sisi kuwa hapa. That means they descend. That area was not just a normal area where Moses can descend, where Elijah can descend. Kuna maeneo mengine acha kuombea kitandani dada. You never feel the presence of God.
the other area, don't stop praying in the bed.
Sha. Yaani umelala huku hadi shuka umeleta hapa. Baba, niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Mungu wangu nisaidie. Niko hapa. Unavuta hadi kichwani namna hii. Baba, katika jina la Yesu. Petro akamwambia Yesu, hii statement ni ya muhimu sana.
Peter told Jesus, this statement is very important.
Ni vizuri sisi kuwa hapa.
It's better us to be here.
Sasa tujenge vibanda vingapi?
Let's build our 3 houses.
Kuna maeneo yaliyotengwa.
This area has been isolated.
Ndio maana kuna wakati mwingine ama nyumbani kwako njoo kesha kanisani, kwa sababu pametengwa na pamewekwa wakfu.
Sometime come out from a house, come because it has been isolated there.
Kuna wakati mwingine nyumbani kwako, toka chumbani nenda prayer room.
There's other time. Sometime come out from the room, go to the prayer room.
Toka kwenye chumba nenda prayer room kaombe.
Come out from that room.
Kama una prayer room pale pale kitandani, mkini una budget ya nani, kodi ya nyumba. No. Pale pale kitandani ukishuka namna hii pembeni hivi, toa zile nguo ambazo ukunjagi kila siku.
If you
No. Haleluya. Unaona Roho Mungu anavyokujua? Unaona jicho la Mungu lilivyo juu nyumbani kwako? Zile nguo ambazo umezisindilia kwenye kona,
those clothes that's in the corner, those packet.
mifuko ili wewe baadaye umtengenezee Mungu prayer room, umeweka panya walale hapo. Katoa yale mafurushi yote uliyoweka kwenye kona, yote yachukue yaingize mvunguni kama una kabati. Alafu pale tandika kanga kama una hela ya kununua zulia. Mwambie Jesus, this is my prayer room where I will kneel down day and night for you.
Amen.
Because there are levels, no matter we love you, no matter whatsoever, but if hana room, hana sehemu iliyowekwa wakfu, hatashuka. Si mnakumbuka Yakobo?
Regardless,
Ilifika mahali Mungu anamwambia kwanza Yakobo ni mfano wa kwanza kwamba kuna maeneo yaliyowekwa wakfu na Mungu. Akafika mahali akalala, akaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka.
Jacob was, he reached point.
Alafu angalia anasema kweli Mungu yuko hapa, lakini mimi sikujua.
It said God, it's true the God is here.
Alafu alichokifanya haraka akaweka nini?
But I never knew.
Akaweka na nini? Maandiko yanasema Mungu akamtokea na akamwambia, mimi ni Mungu uliyeniwekea agano mahali fulani. So Mungu kuna mahali hashuki.
There's a time that's there's a place that's God.
Ni mpaka kuna mahali pamewekwa wakfu.
It's until there's a place that's being ordained.
Yeah. Ndio maana kuna watu mnaweza mkajikuta kanisani mnaweza kuomba, nyumbani hawezi kuomba.
That's why you can find a church, you can,
Na unajiuliza kwa nini kanisani nasikia frequency?
and you ask yourself, why do I get a frequency at church?
Nikifika nyumbani kwangu utafikiri nina wachawi. Sio huna wachawi. Nyumbani kwako kuna mahali hujapaeka wakfu.